Internal changes ndani. Kwa hiyo what you see here ndio tuliotengeneza. Cargo yenyewe, cargo building ina shortfalls chungu nzima.
Inatumika ama ni part ya huu mradi?
Yenyewe ishakamilika miaka mingi sana, lakini ina shortfalls chungu nzima. Kwa hiyo sasa tukasema tukichukua na yale marekebisho, ili ndege popote inapotoka duniani inataka kubeba cargo, kuna mambo ya refrigeration, kuna mambo ya parking, yani yako mambo ni madogo madogo, lakini yanafanya efficiency ya kuwa na ile cargo terminal ni ndogo sana, lakini akirekebishwa is fine. Hapa sasa kama ulivyosema, kidude chenye kilikuwa kidogo sana kembamba. Kwa hiyo tulipo mapendekezo ya kamati ile iliyofanya kazi baada ya kupata watu walioteuliwa na mheshimiwa, siku hiyo nilipokuja kwenu, nilikuja nikamwomba waziri, akaniambia nawatumia watu kamwambie na Engineer Aisha, nikamwambia sawa.
Mm.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nakuja kukuambia kuhusu hao watu ambao nimepewa na waziri watakaokuja kujiunga na kamati ya mkoa. Kwa hiyo walipokuja kujiunga na kamati ya mkoa, yakapendekezwa mambo yafuatayo. Kwa mfano hapa nje, hii lote ni parking, sawa? Lile ni jengo la biashara.
Hii corridor ile.
Lile kitu ya ajabu pale, ile ni jengo la biashara. Sasa
Biashara gani sasa?
yani unaangalia pale nje ya airport sasa hivi, kila kitu unachofikiria pale, restaurants, sijui maofisi za watoa huduma za airport na nini, wote unavyowaona pale, wafikirie pale, alafu waza lile jengo, waza hapo kwamba tunawajaza pale.
Mm. Mm.
Sasa lile achana nalo, unavyoliona linabidi lishuke lote, lote linashuka lote kwenye mpango huu wa mchoro wa pili. La pili ni kwamba hapa tunasogea mita 10, yani hii inasogea mita 10 mbele.
Extension.
Yes, ili hapa chini pawe na coffee bars na kadhalika na nini. Alafu kutoka pale sasa tunaanza na mambo ya barabara hizo kama moja mbili, barabara zinazoleta nani
Abiria.
abiria na inaochukua abiria. Sasa airport za siku hizi unapotoka nje, arrival na departure zote zinachanganyika hapo hapo.
Mm.
Umefahamu? Kwa hiyo what we are going to do ni kwamba tutaweka barabara hapo kama two lane ambayo inatoka huku ile inakotoka inaunganisha na ile ya kule. We are thinking katika mchoro tuliopendekeza tuweke bridge.
Mhm.
Kwamba let's say umetaka kwenda kule, badala ya kupita hapa ukae unapishana na magari yanayopita na kushusha abiria, una choice ya kwenda chini ukatembea kwa mguu au ukapanda juu kwenye bridge ukapita juu mpaka ukashukia kule. Kwa hiyo hata watu wawili watatu ambao wamekuja wakifika hapa wanaangalia pote, lakini ugonjwa wao ni pale,
Mm. Kwamba
kwa sababu anawaza kwamba kama atakuwa analeta abiria wa kupeleka Serengeti na hana hoteli yake mwenyewe pale. Na bahati nzuri katika hawa wawekezaji wa hoteli moja alikuja kama saizi, alipokwenda pale alikaa karibu robo saa, anakaa tu anasema nawaza building a hotel na sunset hii hapa to die for.
kwa hiyo wako tayari wawekezaji wa hoteli.
Watatu tayari wameshakuja wanaitaka hii project. Sasa kwa hiyo pale pana hoteli namba 6. Namba 7 tumesemaje? Project namba 7 inayohusishwa na hapa ni kwamba hii tunataka kuifanya iwe airport, international airport ya kuendea Serengeti. Ukiwa hapa uwe na access ya moja kwa moja ya kwenda Kisesa. Sababu ukiwa pale Kisesa ukishapiga pale kwenye roundabout unakata unaenda Usagara, unakata unavuka daraja JPM unakwenda zako Sengerema Geita, unakwenda huku Shinyanga Tabora. Think of a day ambapo mtu unatoka Geita, unaweza ukatoka Geita moja kwa moja bila kuingia Mwanza ukaja airport, sababu unakata unaingia unavuka Geita unakuja daraja ya JPM unavuka, hamna foleni, unakuja Usagara unazungusha, unapita nje ya mji, unakuja unatokea Kisesa, unapiga bypass pale Kisesa.
Bypass.
Tukaongea na watu wa TARURA tukachora bypass ya kutoka pale inakuja hapa kilomita 13, kila 10, 12, badala ya kufika pale Kisesa uende mpaka Igoma, utoke Igoma Uje Sabasaba, utoke Sabasaba urudi airport. Kuna two options, ama utokezee nyuma hapo ama utokezee nyuma hapa ya jeshi, lakini unakata, unakuwa kama una kilomita 12 za kutoka Kisesa kuja hapa. Lakini hii hapa project hii sisi tunataka kwamba ndani ya miezi 12 iwe tayari au ndani ya miezi 18 iwe tayari, kwa sababu haina chochote, ni hivyo vipatch up tu hapa hapa.
Imekamilika.
Hii matengenezo kidogo ni ya hapa. Huyo katika mmoja aliyekuja na tamaa ya kujenga hapa ndio anafanya improvements za Nairobi, za Addis Ababa, za Rwanda. Kwa hiyo alipokuja hapa, of course proposals zingine tulizompa alisema hizi zinatakiwa zifanyiwe kazi kidogo, zifanyiwe more engineering analysis, lakini kimsingi badala ya kuvunja hili dude you can make extensions huko na huko, kulipa ground space zaidi kwa ajili ya kuketa kwa abiria wengi zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa hiyo nikasema nikikupata nikukiniletea timu yako ya wataalamu wale. Sisi kwenye mkoa tumeshamaliza na timu yetu ilikuwa inaongozwa na nani? Chagu, mlikuwa na nani?
Tulikuwa na Karumbeta Pasco.
Pasco ambaye ameondoka sasa, yuko Musa hapa. Na kwa hiyo timu yetu iko all inclusive na watu wa usalama. Mwajabu yuko hapa. Kwa hiyo tuna watu wa usalama, tuna watu, we have everybody inside the team. Sisi tulichokuwa tunataka ni kwamba tunataka watu waje with an open eye. Wakija watu ambao tayari wako prejudiced ni shida. Kwa hiyo walipokwenda kwa waziri, waziri akamwambia fine, unasema milioni 89 au milioni, sasa hivi akawa it's going to about milioni 100 hivi na sasa bilioni 100, and then hapa tuna jengo la bilioni 10 ambalo sasa tunalifanya nini?
Imekuwa zaidi. Naona kuinvest
Sasa ikaonekana kama tunaweza kuweka bilioni 15 20 zikaingia hapa likakamilika likatumika miaka miwili mitatu, and then ukasema sasa Mwanza imetanuka, basi mnaweka international terminal kule na domestic terminal inabaki hapa la nani
ikakamilika. Tena plan hii inabaki kama domestic. Yeah, kwa mtazamo huo is true.
Sawa, sahihi.
Sawa.
hata kung'ang'ania, hata tunataka haraka, nyinyi ndio mna uwezo wa kulimaliza. Na hii airport ndio inafungua kila kitu Mwanza, kwa sababu watalii wanataka kuja Mwanza kwenda Serengeti, Burigi Chato, Rubondo, wapi watashukia wapi? Hawana pa kushukia.
Na tumeambiwa leo na Mheshimiwa Rais kwamba mna visiwa vingi sana vya utalii.
Exactly.
Ametualika. Kwa hiyo nadhani
Basi done. Sawa. Kwa hiyo more or less, pole tumekupeleka usiku. Siku ilikuwa na mambo mengi mno, lakini katibu, nakuomba sana ukiwasiliana na waziri umwambie sisi bana yani bahati nzuri na yeye tumeshamwambia kwamba kuna watu ambao nyinyi sasa tunatarajia mwafanyie due diligence, wamekuja wakalikagua kabisa jengo, ambao wanajenga Nairobi, wanafanya modifications za Nairobi, Addis Ababa, Rwanda, nani, wana CV pana sana. Wamekuja mpaka hapa, wameliangalia, wanalitamani, lakini wanalitamani kwa sababu ya ile jengo.
nimesikia Mheshimiwa
Mwenye michoro anao huyu nani chako. Kwa hiyo hata timu yako ikija, mwenyeji wao ni huyu bana na Musa. Musa alikuwa Tanga, lakini sasa amekuja yeye na huyu bana ndio anakuwa kama makocha wa hilo jambo. Na huyu ni airport manager na huyu ni engineer wa mkono, wanalo hilo jambo. Na wakina tano nani nani wote wapo. Kwa hiyo as soon as you can bring a team, waje wapitie hiyo michoro, wakae wiki nzima na wanatathmini wapi tumeteleza, wakisema bana nani tuwape hizo options waende mkazijadili, at least in 1.5 years, 2025 January tunaweza tukawa na Kamini International Airport hapa cha kutosha kuingia ndege zingine.
mwenye kusema na master plan yote ni katibu mkuu Kikosi. Tumesikia taifikisha na mheshimiwa amesema umeongea na mheshimiwa waziri.
Alikuja tulimleta mpaka hapa.
Kwa hiyo tutayafikisha na sina mengi ya kusema. Lakini kwa kweli wazo ni zuri sana kwa sababu tayari investment imeshafanyika kubwa sana. Kwa hiyo mimi mawazo aliyosema mheshimiwa ni mazuri ya kuextend ili ku protect ile investment ambayo imeshawekwa pale, mihela iko hapo.